Miongoni mwa watawala waliokuwa na visa na vituko vingi katika bara hili la Afrika ni mfalme wa kujipachika wa Afrika ya Kati aliyekuwa anaitwa Jean Bedel Bokassa. Hii ni Mtajirishaji Media, mimi naitwa G The Pro. Ninachokusini kimoja tu, usisahau kusubscribe na kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata updates mbalimbali hapa hapa. Sasa leo na kukutanisha na huyu bwana anaitwa Jean Bedel Bokassa, rais aliyependa starehe kuliko wote Afrika katika utawala wake. Jean Bedel Bokassa akiwa anaongoza nchi masikini kabisa duniani, alifanya sherehe za kujisimika kama mfalme mnamo mwaka 1977 kwa kutumia kiasi cha sawa na shilingi bilioni 32 za Kitanzania za wakati huu. Lile taji lake tu la ufalme liligharimu kiasi cha shilingi bilioni 3. Jean Bedel Bokassa alikuwa dikteta wa Jamhuri ya Afrika ya Kati. Alikuwa na wake 17 na watoto 50. Alifanywa yatima na Wafaransa walipomuua baba yake akiwa na miaka 6 tu. Baada ya babake kufa, mama yake naye alijiua. Alipata kupigana vita ya pili ya dunia chini ya Wafaransa. Baadaye alikuja kumpindua rais aliyekuwa ndugu yake mwaka 1965. Alijipa cheo cha Field Marshal kwa kutengeneza uniform maalum sababu ya wingi wa medali alizojipa. Alikuwa akienda kutembelea nchi fulani, alikuwa anagawa almasi tu. Alikuwa na majumba zaidi ya 6 Ufaransa. Pia alikuwa na majumba mengine nchini mwake. Katika majumba yake mengine yaliyokuwa nchini mwake, jumba lake moja lilikuwa na bwawa la mamba na simba wa kufugwa. Alitumia mamba hao na simba kuulia wapinzani wake. Alikuwa na wake kutoka mataifa mbalimbali. Alikuwa na mke wa Kichina, Mjerumani, Msweden, Mtunisia na Mromania. Aliwaweka nyumba tofauti tofauti na alikuwa akiwatembelea kila siku na kusababisha foleni kubwa barabarani kutokana na wingi wa safari hizo, huku akiambatana na misafara. Alipinduliwa na Wafaransa baada ya kuua wanafunzi waliokuwa wanaandamana. Alifungia wanafunzi 30 kwenye jela ya mtu mmoja. Walipompindua kwenye friji yake walikuta nyama za binadamu. Mwishoni mwa maisha yake alitumia kusoma Bible na alikuwa anajiita mtume wa Yesu. Hatimaye alifariki mnamo mwaka 1996 kutokana na ugonjwa wa moyo. Huyu ndiye Jean Bedel Bokassa. Na hii ni Mtajirishaji Media. Ninachokusini kimoja tu, usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare ili tuende sawa.